Habari za nyumbani. Ili tujihifadhi haraka haraka. Kwa hiyo nimekaa mimi miezi hii mitatu tu. Alafu tukajenga nyumba tena Mbande. Alafu tukajenga nyumba tena Mbagala. Masiara sana bwana. Dadako juzi alivyonifanyia, umesikia? Kaniletea jana mme, jana mme yenyewe sio jana mme. Muonekano tu. Mwanamume yule mvuta bangi si mvuta bangi, mvuta unga si mbuya unga, mwanamume hana mbele wala nyuma. Mwanamume yani amebondeka, yani inaonyesha hana kitu. Mimi nilifikiri ataniletea mwanamume mwenye pesa zake, anakuja na gari, Halima huyu, Halima nenjua mimi mjukuu wangu wa ukweli. Mwanamume mwenye gari na paki gari pale tu, anashusha kitu sharubaro mwenye azi yake, angalau angekuwa bosi anafanya kazi, unaona? Lakini mwanamume mwenyewe alioniletea, unajua, muuza genge, unakaa wapi? Mtongani. Mtongani umepanga nyumba yako? Ananiambia nimepanga chumba. Huyu dada yako sina hamu. Mimi nikifikiria ananiletea mwanamume aje afisa fulani na gari yake, ninachotaka mimi. Aniletee mwanamume mwenye gari, mwenye kazi nzuri, naona hata nikomboa maisha yangu, hata mimi bibi yenu. Sasa hivi babu yenu sasa yupo. Maisha yenu nyinyi ndio ya kwangu mimi. Lakini huyu kaniletea jana mume silipendi. Unajua simpendi. Huyo mwanamume simpendi. Hapa kwangu mimi mwanamume yule simpendi. Nataka asifanye makosa. Aniletee mwanamume mwingine afisa, afanye kazi ofisi fulani, aje awe na gari. Unaona? Basi angalau angefanya kitu kimoja.
Ila bibi sio vizuri.
Sio vizuri nini?
Muuza genge kwani sio mtu?
Muuza genge mtu. Lakini mimi mpaka kudunduliza mimi wapate udundulize 200 200, mimi atanisaidia huyu? Atanisaidia?
Mimi si ndo nilompenda.
Sio kumpenda, tatizo mimi nimekuleeni kwa shida wajukuu zangu nyinyi. Baada ya kuondokewa na nani? Babu yenu. Natakiwa mniletee wanaume wenye pesa hapa, mimi nataka tajiri.
Ndiyo. Sasa mimi nimeshakuwa bibi, nyinyi ndio nakutegemeeni. Mnaniletea mauzauza kama yale ya dada yako. Mimi nataka mfanya kazi, nataka tajiri.
Sasa bibi, yule muuza genge ndo nimempenda, ndo nimeridhika kukaa naye, anioe.
Sasa atakavyokuoa mimi wewe utanisaidia? Adundulize ya kula nyinyi, adundulize mimi utakuja kunisaidia kweli?
Nitakusaidia hata kwa 500.
Utanisaidia kwa 500 mimi nitakula dona. Na hapa unavyoniona sasa hivi babu yako yeye ndio hayupo. Nyinyi wajukuu ndio nakutegemeeni. Wewe mimi nitakutegemea kwa kuuza genge mumeo.
Ndio.
Sasa ninachokwambia na wewe, usifuate nyayo za dada yako. Dada yako ameshalikoroga. Amelikoroga kweli kweli. Mimi sijampenda.
Mimi mwenyewe ndo nimempenda huyo huyo.
Mimi sijampenda yule mwanamume, simpendi.
Hata usipomtaka, mimi ndo nimempenda.
Mimi yule mwanamume.
Yaani mimi ndo atanioa hata kama ukiwa humtaki mimi ndo nampenda huyo huyo.
Mimi sasa simpendi. Na wewe sasa sikiliza nikwambie. Usifuate kama dada yako. Dada yako tayari ameshalikoroga, ameshaingia kwenye umaskini. Na wewe uchague.
Jengeni.
Ah, karibu. Ah. Kama mtu mbona unapenda kunisumbua rafiki yangu.
Sasa mimi nikajua mteja.
Wacha.
Kwema lakini.
Wewe manyambia.
Fresh, shemeji mambo.
Poa mzima.
Sema karibuni huko.
Haya.
Karibuni. Sasa nakuja mimi najua mteja umenishtua kweli yani.
Kwa haraka haraka tu.
Vipi lakini?
Za nyumbani. Mambo nasemaje? Nyumbani na jambo.
Wazima sijui wewe.
Bibi naye.
Poa.
Karibuni.
Asante.
Ah, okay.
Chukua basi kwa nini kiasi. Kwa kiasi. Ah, na sina kula au kula baba.
Jamani. Tumpelekea bibi naye zawadi.
Ah, sawa.
Jamani, tutafilisi basi.
Ah, mna bwana.
Vitu vyote tunapelekea sie.
Sasa usipokula ya kale nani sasa kati wewe ndo mama mtu. Lazima ule ujifaidi.
Jamani. Basi tena tutafilisi biashara yenyewe.
Shika hii kwanza. Mambo iko nini? Kiasi.
Inatosha hii.
Ah, subiri nitakuongea.
Inatosha bwana, tutafilisi.
Chumba subiri, mimi natafuta kwa ajili yako. Mimi natafuta kwa ajili yako.
Sawa.
Shida zote za nini? Chunguzi vipo mwe.
Vipo.
Ah. Mfikeni bibi, mwambie nampenda sana. Nanyi nampenda sana.
Haya.
Karibuni sana.
Hivi dada. Yule mwenye chumba kile kodi yake inaisha lini?
Yule pale Jumapili.
Ah, basi sawa. Kama Jumapili kodi yake yule inaisha, kama atakuwa anaendelea basi naendelee. Ila kama atakuwa naama, mimi kuna mtu pale nataka nimlete. Maana kuna mtu anataka kukaa kwenye kile chumba. Alafu hiyo pesa ambayo atakuja kulipia yule ya kodi, nataka uniazime maana kuna nani frame pale nataka nikalipie, kuna biashara nimeplan nataka nifanye. Ya nataka niuzie mayai yale ya jumla, zile tray. Kwa hiyo wewe utachukua kwenye chumba changu kile cha pale, maana si unajua mimi nachukua kodi pale miezi 6. Kwa hiyo utachukua nusu wewe, nyingine itaenda kufanya nini. Ila sasa nataka ile frame kwanza nikaizuie.
Kweli kaka, basi mizali hivyo kakaangu, hamna shida. Wewe chukua pale, mimi nitasubiria mpangaji huyu akitoa kodi ya hapa, mimi nitachukua nitafanya mambo yangu. Maana yule kishatoka yule arudi tena yule basi.
Sawa na.
Kwa hiyo hamna shida. Basi sawa kaka, hamna neno.
Mama. Shikamoo mama.
Baba, karibuni.
Oh, mjomba Beka.
Mjomba vipi?
Karibu mjomba.
Ah, asante.
Karibu sana mjomba.
Shikamoo.
Karibuni.
Mama mjomba umetulia.
Ah, nipo hapa na mjanja tunapiga maraba. Karibu.
Karibu mwanangu.
Ah, asante sana hapa.
Salama sijui wewe.
Nashukuru Mungu, mnaendeleaje?
Ah, sasa wazima kimya.
Ah, tupo bwana.
Yana bwana akipiga jia anapiga jii kweli, yani kimya kimya.
Ah, mjomba vipi lakini?
Nikata kuja kutembea.
Mida simu.
Mjomba, kuna kipindi kama nakupigia simu patikana.
Mjomba bwana, mimi nakaga na simu, mambo mengi. Mimi nikikaa na simu siku mbili tatu mara hivi ah. Naona kukaa na simu yenyewe puuzi.
Kweli, mama vipi na?
Sasa tunashukuru Mungu mwanangu.
Sasa.
Tumekuongelea ongelea kidogo leo tulikukumbuka.
Afi mapema bwana.
Sio kama baba tupende kutembelea ndugu, ila ndio hivyo da, maisha yenyewe yanatuhitaji basi. Da, nakuta leo nilipopata nafasi nikasema ngoja niende kwanza nikaone, nikamwone mjomba, nikamwone mama. Lakini ukiacha hivyo Nimekuja na ugeni mwingine, nimekuja na jambo lingine. Nimekuja kwanza kuwaona, alafu chingine nimekuja na ugeni. Nadhani hii ni sura nyingine ambayo nyinyi katika macho yenu.
Muone sura ngeni kabisa.
Lakini huyu anaitwa Halima. Halima ni kiufupi ni mchumba wangu, ni mke wangu mtarajiwa. Mungu akipenda atatubariki, labda akitubariki ndoa basi atakuwa mke wangu. Sasa nikasema si vibaya nije nimtambulishe kwa mama na nije pia nimtambulishe kwa mjomba. Halima, huyu ni mjomba wangu na huyu ni mama yangu mdogo.
Oh. Ah, nashukuru kuwafahamu.
Sasa mwanangu, sasa mbona umekuja tu ghafla umeniletea mko na niambia wewe mkwe wangu?
Ndiyo mama.
Wakati wewe ulikuwa unataka kuoa hata ujiaje hata kusema kama jamani mimi natafuta mchumba sasa hivi nataka nioe, kimya. Kurupu tu unakuja unaniletea mkamwana. Sasa mwanangu, maanake ndio maana nikakwambia tulikuongelea. Kwenda kuongelea kwetu hapa tushakutafutia mchumba. Mimi na mchumba wa mama yako nimemwona mzuri tu, anaitwa Shakila Kisungula. Tushakutafutia. Sasa leo unanishangaza bwana wewe, unakuja hapa unanitambulisha huyu mkamwanangu. Kwanza mkamwanangu wenyewe unaitwa nani? Halima. Halima. Sasa mwanangu wewe kweli unavyoona kweli unaendana naye huyu?
Mama, mbona naendana naye?
Una miaka mingapi?
Mama, lakini kwenye miaka mapenzi sasa hivi hawaangalii miaka. Mapenzi anaangalia ni jinsi gani mnavyopendana, na jinsi mnavyosaidiana. Na mimi mwanamke nampenda sana mama, mjomba. Huyu ndo mwanamke wa ndoto zangu.
Beka, shida sio kwamba sisi tunakupangia wewe mchumba. Hapana. Ila shida ikoje? Kwamba wewe hujatutaarifu mapema kama una mchumba. Sisi tushakutafutia mchumba na tushaanza kufanya process zote za ndoa. Shakila Kisungula sisi ndo tunaona anakufaa wewe. Au semaje dada?
Ndio hivyo hivyo.
Kwa sababu kwanza binti yuko, nisikilize. Binti kwanza yuko smart. Muda wote yani mtanashati, yani umbo lake liko vizuri. Hata kama ukiwa naye.
Mjomba, hayo maisha ya zamani, hayo maisha ya kijijini, hayo maisha ya kupangiwa mchumba sasa hivi, hizi zama zimebadilika. Mimi napenda mwenyewe kitu ambacho nachokihitaji. Sasa utanipangia mtu simu, huyu mimi amenipenda. Alafu dada watu wamenivumilia sana. Mimi amjui mimi kuna mtu alikuwa mama yule kule chata la kula au mjomba huyu mwanamke anatoka kwao anaiba chakula analetea mimi. Yaani ana vitu alivyonifanyia sijawahi kufanyiwa na binadamu aina yoyote.
Kwa hiyo wewe unataka kumuoa kwa sababu alikuwa anakuibia chakula kukuletea au?
Na ananipenda pia mama, ananipenda pia.
Beka.
Mjomba bwana, mnanikosea bwana mjomba.
Tatizo wewe ni mtoto wa kiume. Hivyo unaposema tuanze kukuletea sisi chakula haiwezekani. Kwa hiyo mimi kuletea nikutafutie mimi chakula kuletea wewe. Afu wewe mwanaume.
Simaanishi hivyo mjomba. Mimi huyu ananipenda na tuna malengo kibao mjomba wangu.
Au labda unaona kwa vile sisi hapa sio ambao wazazi wako tulikuzaa ndio unataka kutuanza kutupanda kichwani.
Alafu kaka, huyu ndo yake ya kwanza, ndo yako ya kwanza inabidi wewe tukutafutie mke na tukulipie mahali. Yaani tuanze kukulipia. Ingekopa mke wa pili ungemtafuta mwenyewe, lakini ndo kwanza mwanangu nataka kuoa.
Dada unaitwa nani?
Unaenda kutafuta tu gume gume liloshindikana na mtume unalileta hapa eti mimi
Hapo sikanyage.
umuoe na sasa tumtaki.
Nasemaje mama, mjomba, huyu mimi siwezi kumwacha, nampenda.
Mwanamke gani lolioni? Mwanamke gani ule?
Nilipatia alifanya naye kila kitu chochote na hata naishi kuishi polini.
Umekuwa baba, umekuwa na jana jeuri sasa hivi unafanya jeuri. Umekuwa.
Yaani watoto siku hizi sijui akoje rafiki yangu. Yaani sijui akoje. Yaani kila kitu wanawani wanachokiwaza wao ndio hicho hicho. Hawezi kuangalia mbele itakuja itakuwaje. Yaani wao wanawaza ujinga tu ujinga.
Vipi mzee?
Ah, niambie brother.
Ah, fresh.
Vipi, unaona umerudi tena?
Ah, nimerudi tena wapi faza? Change yangu faza.
Chenchi gani tena?
Nimekupa shilingi 10,000, umenikia vitu vya shilingi 1,000, nigie change yangu.
Ah, brother, umenipa shilingi moja.
Nimekupa shilingi 10,000 mzee, umenikia vitu vya shilingi 1,000, ndio hivi hapa, nigie change yangu.
Nisikilize brother, umenipa shilingi 1000. Umekuja hapa nimekuwekea machungwa, umeniwekea embe za thamani ya shilingi 1000.
Nigee change yangu babu, silitibue ndonga ndonga liko furu mzee. Nigee change yangu.
Brother,
Oya, mimi mwenye nguru babu, nikiamua kunuka na nuka naweza ugaiga yote mzee.
umenipa shilingi
Oya.